Hapana, kwanza Robertinho kwanza ana historia nzuri na Yanga. Nafikiri pengine labda ndugu mtangazaji, wewe unajua kabisa kwamba Robertinho na Yanga inakuwaje. Kwa sababu kwanza ana rekodi nzuri. Sasa ndio maana anakuwa sina wasiwasi kuhusu swala la dabi ambayo anakutana na Gamondi.
Kabisa.
Kabisa sina wasiwasi.
Ana historia nzuri Robertinho.
Amin, usipata ina historia nzuri. Nafikiri pengine mwenyewe utakuwa shahidi.
Lakini Gamondi pia unajua Gamondi kajipanga mno.
Akajipanga kwa sababu yule ni mwalimu, yule ni mwalimu wa mpira na wachezaji. Lakini siku ya siku ndio itakuwa nafikiri pengine labda siku ya hii ya tarehe 5 ndio atakayejulikana, kwa sababu anayejiandaa vizuri ndio atakayepata matokeo.
Nasikia rais wa heshima Mo Dewji kuna kitu amekifanya pale, kuna chaguzi pia ameifanya, sijui kwenye benchi, sijui kwenye nini. Hilo kwa upande wako wewe kama shabiki mfuatiliaji kindakindaki wa Simba Sports Club, unaona liko sawa au kuna kitu kimesheki pale, kaona ngoja nitoe mfumo huu kwa sababu mimi ni rais wa heshima, au kwa sababu yeye ana ile power ya kufanya chochote pale Simba Sports Club?
Hapana, hapana, hapana. Yule alichokifanya ni sawa sawa. Alichokifanya ni sawa sawa kwa sababu yule kama tunavyojua yule ni sio heshima. Sawa. Kwa hiyo naamini kwamba yeye ana washauri wake na kitu anachokifanya kule mimi naamini kitakuwa sahihi. Lakini shida.
Ameamini kiko sahihi. Sio mmeuza timu ile. Sio mmeuza timu.
Hapana.
Kimfumo mnaona mfumo uko sawa kabisa na vile ambavyo nyinyi mnataka.
Uko sawa kabisa, haina shida. Yaani kwa sisi wanasema kama wanasema ule mfumo uko sawa, haina shida.
Wanasema Manula mguu sawa kuingia uwanjani siku ya Jumapili. Wewe ulitegemea kwamba unaona kabisa roho yako itakuwa kwatu kabisa Manula akiingia pale kati au Salim Ali Salim?
Hapana. Manula ni mzuri. Manula kwanza kabisa ana uzoefu. Manula kipa nambari moja katika Tanzania hii. Kwa maana hiyo ina maana kama mwalimu ataona sasa anaweza akampanga, anaweza akacheza tu, haina shida kwa sababu dabi yule yashazoea. Na huyo Salim si kijana mbaya, isipokuwa tu kama atakuwa labda kidogo na Manula kutaka kulinganisha, yeye Ali Salim bado hajawa giant kama Manula. Lakini Manula ni giant. Kwa hiyo hata kama atakuwa amepata nafasi akampanga, basi wake anaweza akacheza tu.
Na mna uhakika kwamba amepona moja kwa moja?
Hana shida.
Mna uhakika kwamba amepona moja kwa moja na anaweza kuhimili mechi? Wewe mwana sport unajua mpira una matokeo matatu.
Nikifungwa itakuwa una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Haya ndio matokeo matatu.
Hayo ndio matokeo matatu.
Ndio matokeo matatu. Kwa hiyo ni moja tu katika, yaani moja ya mchezo.
Na unavyoona kwa upande wako wewe, mchezaji yoyote akipangwa tafsiri yake kocha mwenyewe, kwa sababu kocha ndo ana jicho la tatu, kamuona yuko vizuri. Sisi mashabiki tukae tu pembeni tuangalie mpira, tusilete lawama,
Tukae tuangalie mpira. Tusilete lawama, tukae kwa sababu kocha ndo anakaa na wachezaji. Sawa? Kocha ndo anakaa na wachezaji na kocha ndo anajua kabisa kwamba nimpange nani siku ile, nani anze, nani atoke sawa. Yeye ndo anajua.
kwa sababu kuna malalamiko, Onana si Onana, Pisho. Ulisikia hiyo?
Hiyo siwezi kukataa, kweli nimesikia, lakini sasa hata hivyo ni kwamba sasa hivi unajua mchezaji kama mchezaji, unaweza kusema unajua mchezaji wakati mwingine huwa anakuwa na siku nzuri kazini, kuna siku anakuwa hana siku nzuri kazini. Sawa? Lakini bado Onana ni mchezaji mzuri, anaweza akacheza.
Vipi kuhusu Chama? Ukiona Chama labda hajaweka kwenye kikosi kazi kile, na sisi tunajua kwamba Chama anakuwaga the man of the match, lakini kikosi cha kwanza labda hajaweka katika ile dabi kubwa kama ile ambayo tunajua Chama anaweza kuhimili. Upande wake wewe unaonaje? Ndio jicho la tatu la kocha kweli au hapo atakuwa amewa disappoint kidogo?
Hapana, hapo kuhusu Chama siwezi kuzungumzia sana kuhusu hilo, lakini mimi nafikiri Chama kama atakuwa anaanza basi nafikiri mwalimu atakuwa yuko sahihi. Umeshanielewa?
Kama atakuwa
Kama ataanza atakuwa yuko sahihi. Kwa sababu Chama tunaye si muda mrefu tunamuelewa. Sawa? Hasa kwa upande wa kuchezesha timu, anachezesha timu.
hasa kwa mechi inayohitaji matokeo kama hiyo.
Lakini sasa kwa mechi ambayo inahitaji matokeo hapo sasa inawezekana kuna uwezekano mkubwa. Kuna uwezekano mkubwa anaweza katokea benchi, labda atakaa kwanza kusoma mchezo, yeye anaweza kwenda kamaliza. Lakini vizuri mimi nafikiri labda angetokea benchi, binafsi mimi mwenyewe sinaona angetokea benchi, hapo baadaye sasa kipindi cha pili tayari kishajua kabisa kwamba sasa mianya iko wapi, akiingia yule jinsi ya kucheza timu Basi anajua kwamba inaanzia wapi kufikia wapi.
Juzi mlikuwa na mechi kati ya Simba Sports Club pamoja na Ihefu. Pale mlilipa kisasi cha majirani zenu, inaposemekana kwamba mlilipa kisasi.
Maana ule msiba ulikuwa unatuhusu.
Lakini ule msiba
Ule msiba wa majirani zetu ulikuwa unatuhusu na ndio maana sisi tukafanya hivi.
kwa mlilipa kisasi.
Tumelipa kisasi, haiwezekani.
Lakini kisasi cha lawama, kwa sababu mlilipa kisasi lakini bado timu inaonekana haijakaa vizuri na mashabiki bado wanamlalamikia kocha Robertinho. Hapo tunasimama na hapo. Kweli mlilipa kisasi lakini inaonekana haitoshi. Ile ladha, ile flavor ya timu bado.
Aha, sasa mimi nafikiri mpaka pale sijui ile kwa sababu labda mitazamo tofauti na kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, lakini mimi nafikiri timu mpaka sasa hivi ilipofikia pale, ile timu sio mbaya.
Ilipofikia
Ile pale ilipo pale sio mbaya.
tuache kocha na benchi la ufundi.
Hata kama tuache kocha na benchi la ufundi wafanye kazi yao.
Father anaongea kimpira sana, hajaongea kishabiki sana, ingawaje ni shabiki wa Msimbazi mnyama, unyama ni mwingi, shabiki wa Simba Sports Club, lakini hapa tulikuwa tunazungumza kimpira, sio kishabiki, kwa sababu amesema mpira una matokeo matatu na ametumotivate na ametugea faida ya ushabiki, kwa sababu kuna ushabiki mpaka kupata pressure, mwisho wa siku unapoteza mpaka maisha. Unawashauri nini mashabiki sasa kindakindaki walevi wa mpira kuelekea dabi,
Mimi ninachoshauri kwa
ili mradi timu moja ikifungwa madhara yasitokee, unawashauri kitu gani?
mimi ninachoshauri kwamba sasa kwa sababu mchezo ni furaha, mchezo sio vita.
Sio vita.
Cha msingi watakayebahatika kwenda uwanjani, kwenda wakaangalia mpira mzuri tu. Mimi naamini tutakwenda kuangalia soka safi.
Bwana anasema tuangalie soka safi. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema wanakukanda 3-0, unawaambiaje? Mtazamo wao. Huo ni mtazamo wao.
Huo ni mtazamo wao.
Lakini lolote likitokea wako sawa.
Lakini mimi sawa.
Bwana tumezungumza na tunamalizia kama ifuatavyo. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa Mashwishwi TV, nikiwa na Chris Pacha ananichukua vizuri kabisa na jambo linaenda vizuri. Bwana shukrani sana. Tulikuwa maeneo ya Vikindu, hapa ni Vikindu pande za Mbagala. Bado tunaendelea kuongea na mashabiki walevi kindakindaki wa mpira kuelekea kwenye dabi ya Simba Sports Club pamoja na Young Africa. Kisasi kitalipizwa, kisasi kitalipiwa. Bwana nilikuwa na mzee wa Simba hapa. Bwana shukrani sana.
Asante sana.
Bwana poa.